Katika hali ya kawaida, mhamiaji haramu hawezi kutoka mpakani mpaka akafika maeneo ya Tinde akiwa mwenyewe. Lazima kuna mtu amemwezesha kwa usafiri, chakula na makazi, kwa sababu mpakani ni mbali sana na anamchukua wakati gani? Unaona hiyo. Kwa hiyo hapa nataka kuzungumzia swala la mawakala. Wapo mawakala ambao ni raia wa Tanzania. Hawa tunaweza tukawaita ni wasaliti sana, kwa sababu anamchukua mpakani, anamsafirisha, atalala naye anapojua, halafu anakuja anamtafutia sehemu ya kumuhifadhi. Yaani anakuwa kama anamtrade, anamuuza. Kwamba bwana, wewe unataka mfugaji, huyu hapa. Wewe unataka mkulima, huyu hapa. Wewe unataka mtu wa kukufanyia nani hii uchenjuaji wa madini, huyu hapa. Kwa hiyo unakuta sisi wakati tunafanya kazi ya kuzuia, kuna Mtanzania mwenzetu anafanya kazi ya kuzagaza au kuzalisha mhamiaji haramu. Sasa hii inakuwa ni kero kubwa sana. Yaani tunakuwa kama tunapiga makitime. Mimi naondoa mtu hapo kwa gharama ya serikali mpaka mpakani namtoa. Alafu kuna mwingine kumbe yuko pale pale mpakani, anamchukua huyu anamleta huku na anamuuza. Sasa inaonekana hali ya usalama au ulinzi wa nchi inalegalega hapo. Pamoja na kwamba wapo maafisa watendaji wa vijiji, maafisa watendaji wa kata, makatibu tarafa, mabalozi, wote wapo. Lakini tungekuwa tunatekeleza zile sera za ulinzi kama zilivyokuwa zimeasisiwa na wazee wetu kwamba mtambue jirani yako, tusingekuwa tunapata matatizo. Kwa sababu ukiona tu mgeni kwa jirani umeshatoa taarifa. Na sisi uhamiaji mkoa wa Shinyanga tulishagawa kila kata kwa afisa uhamiaji. Kwa kila afisa uhamiaji ana kata 3 4, kata 3 4 mkoa wote kuanzia Kishapu mpaka Kahama. Na tukaacha namba za simu. Kwa hiyo inategemewa kabisa kwamba ukiona tu mhamiaji, ukimwona mtu ambaye humuelewi kwa jirani, unatoa taarifa kwa uongozi wa kijiji. Kwenye uongozi wa kijiji kuna namba zetu za simu. Sisi tukipigiwa tunaenda. Sasa ni watu wachache sana wanafanya hivyo, sisi kuweza kufanya hivyo. Sasa madhara kwenye uraia huwa kuna kitu kinaitwa uzalendo. Mtu ambaye sio raia sio mzalendo. Unaona, anaweza kutumiwa kwa shughuli yoyote hata ya kihalifu kwa kurubuniwa. Jinsi alivyorubuniwa kuja kutafuta riziki, anaweza kurubuniwa pia kufanya uhalifu. Na nilidokeza pale kwamba kumekuwa na kesi nyingi sana za watoto wa kike kuacha shule, kupata ujauzito. Sasa ukitafuta tafuta ujauzito unapata wapi? Unakuta ni mhamiaji haramu, anachunga ng'ombe kwa mtu fulani, lakini anarubuni mtoto wa Tanzania kwa sababu uzalendo ule hana. Yale makatazo ya serikali hayamgusi yeye na hayaelewi, unaona yeye. Kwa hiyo hayo ni madhara, baadhi ya madhara ambayo yanaweza kupatikana. Sasa sheria yetu ya uhamiaji KEP 54 iliyofanywa marekebisho mwaka 2016, kifungu cha 45 46 imetamka na kueleza bayana makosa ambayo yanaweza kufanywa na raia, yanaweza kufanywa na raia katika kukaribisha au kuwafanya wahamiaji au raia wa kigeni waweze kuishi nchini bila kuzingatia sheria. Makosa yameainishwa katika vifungu hivyo, na sana sana katika kifungu cha 46. Hapo ndo amezungumziwa mtu anaweza kumsafirisha mhamiaji haramu kutoka eneo moja hadi lingine, kutoka nchi moja hadi kumuingiza nchini, kumhifadhi, kumpatia chakula, kumwajiri, kumpatia kila kitu kinachomfanya yeye aishi hapa, lakini bila kuzingatia sheria ya uhamiaji au sheria zingine za nchi. Mtu anakuja anaishi hapa, hana kibali cha kazi, hana kibali cha ukaazi, anafanya kazi au anatumikishwa, anapewa ujira mdogo, anaweza kuwa mtoto mdogo. Vifungu hivyo nilivyovitaja vimebainisha, mfano kifungu cha 46, kumwajiri raia wa kigeni bila kuwa na vibali vinavyotakiwa kisheria ni kosa, na anayebainika kufanya hivyo akipelekwa mahakamani na kuthibitika kutenda hilo kosa, adhabu yake faini shilingi milioni 20 au kifungo cha miaka 20 au vyote kwa pamoja. Mnamo mwezi Machi, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji alitoa agizo kwa mikoa yote kufanya operesheni maalum dhidi ya wahamiaji haramu. Agizo ambalo tulilitekeleza kwa nguvu zote. Kwa sisi watu wa Shinyanga tulifanya operesheni katika wilaya zote.
Yaani wilaya ya Shinyanga mjini, Shinyanga vijijini, Kishapu na wilaya ya Kahama pamoja na halmashauri zake. Na katika operation hiyo tuliweza kuwakamata wahamiaji haramu 157. Hawa walikuwepo nchini kwenye maeneo mbalimbali ifanya kazi za kibarua, tukianzia na kwenye mashamba ya tumbaku kule Uroa katika halmashauri ya Ushetu. Walikuwepo pia katika migodi, maeneo yanayozunguka migodi kama vile Ulyankulu, maeneo ya Buzwagi, Solwa, Mwadui, maeneo ya Maganzo na maeneo ya Tinde. Wote walikamatwa na baada ya kuwafanyia mchujo, wapo ambao tuliwaondosha nchini moja kwa moja kwa sababu kulikuwa na wengine wako chini ya umri wa kufikishwa mahakamani. Lakini pia tuliweza kuwakamata mawakala waliowaleta kutoka maeneo ya mpakani Kabanga, Murusagamba, wakawaingiza nchini na kuwagawa sasa katika maeneo mbalimbali, yakiwemo maeneo yanayoshughulika na kilimo, yanayoshughulika na migodi, yanayoshughulika na uchungaji. Hatua zikawa zimechukuliwa na wakawa wameondoshwa. Lakini wapo pia raia wa kigeni, tuchukulia kwamba Wachina ambao walikuwepo katika migodi au katika maeneo ya ujenzi, miradi ile ya kimkakati. Sasa walikuwa wanafanya kazi bila vibali. Hao wote tuweze kuwachukulia hatua kwa kuwalipisha vibali maalum dola 600 kila mmoja ambaye alionekana kuwepo nchini kinyume cha sheria, na wote walicomply, na tukawapa muda wa miezi 3 wao wamerekebisha ukazi wao waweze kuomba vibali halali vya kufanyia kazi, tukianza na vibali vile vya leba vya kazi na vibali vya ukazi. Kwa hiyo baada ya miezi 3 tutapita tena katika maeneo hayo na kuangalia kama maagizo yetu yameweza kutekelezwa.